Afisa habari wa Kagera Sugar, habari za saizi?
Salama tu, habari ya jioni ndugu yangu.
Salama, naona mmepata alama tatu hapa katika dimba la CCM Kirumba.
Ya ndo kitu kutoka Kagera mpaka kufika Mwanza na maandalizi kwa ajili ya kutamatisha hichi, na tulijua kabisa kwamba lazima tupate alama tatu.
Alama tatu hizi zina maana gani sasa kwa benchi ambalo inaonekana kocha mkuu ni mpya?
Ya kwanza inamtia sana courage mwalimu Mecky Mexime kwa sababu ni kitu ambacho alikitarajia yeye mwenyewe kwanza, na alikuwa anakiomba sana kwamba afike Kagera na mechi yake kwanza aanze kwa ushindi ili mtengezee confidence, na tunashukuru Mwenyezi Mungu kweli kuna kitu ambacho tunakiona mbeleni dhidi ya Mecky Mexime.
Licha ya mchezo kushinda, unafikiri yani ni mabadiliko gani uliyoyaona moja kwa moja kwenye kikosi siku ya leo?
Ya sipendi sana kuongelea mambo ya kiufundi, lakini kuna kitu ambacho nimekiona. Kuna mabadiliko ambayo mwalimu Mecky Mexime ameyaleta, kwa sababu kila mwalimu anakuja na falsafa zake za kiuchezaji. Kwa tumeona kipindi kile mwalimu Francis Baraza alikuwa na falsafa zake, lakini ujio wa Mecky Mexime pia umeweza kuleta falsafa zake. Hata ukiona first 11 pia haijabadilika sana ukikompea na ile ambayo mwalimu Baraza aliacha.
Unakizungumziaje sasa kiwango cha mchezaji ambaye amefunga goli siku ya leo, Jabili?
Ya Anuari Jabiri kwanza nipende kumpongeza. Ni mchezaji ambaye ameonyesha ujasiri na utimamu wa hali ya juu sana, kwa sababu kama unakumbuka vizuri ametokea kikosi cha timu ya taifa ya vijana ambao wako chini ya umri wa miaka 23 na wamefika kati ya jana, yes, wamefika jana kutoka Nigeria, na baada ya kufika akaunganisha moja kwa moja kuja Mwanza na ameungana na timu leo asubuhi tunavyozungumza hivi, na baada ya hapo hata unaona hakuingia katika kikosi cha kwanza, ameingia substitution na ameweza kupatia ushindi. Kwa hiyo nipende kumpongeza sana Anuari Jabir, na ni mchezaji ambaye huwezi kumweka nje katika kikosi cha kwanza.
Watu wa Mwanza pia wana hamu, wanatamani sasa kujua mchezo ujao wa tarehe 16 dhidi ya Young African utapigwa kule nyumbani au utaletwa hapa katika dimba la CCM Kirumba?
Ya tunacheza dhidi ya Dar es Salaam Young Africa tarehe 13, na tulitamani sana iwe zawadi kwa wana Mwanza, tuwalete hapa CCM Kirumba, uwanja ambao sisi kama wenyeji hatujapoteza mechi hata moja zaidi tu ya draw ile waliopata Geita, na sitambui walipata pataje kwa sababu tulikuwa tumetoka kupoteza dhidi ya Simba na Azam, lakini mechi zote ambazo tumekuwa wenyeji hapa katika uwanja wa CCM Kirumba hatujapoteza. Nyewe wenyewe mmeweza kuona. Leo dhidi ya KMC tumeweza kumlaza, tulimlaza Ruvu Shooting hapa, tukaja kumlaza Polisi Tanzania hapa, tukasuluhu dhidi ya Dodoma na tukapata suluhu dhidi ya Geita. Kwa hiyo tulitamani sana kuona Dar es Salaam Africa wanakuja hapa tuwauie hapa hapa sisi kama wenyeji, lakini kwa bahati mbaya zaidi matengenezo yale ambayo yalikuwa yanatukwamisha katika uwanja wa Kaitaba yanaelekea tamati. Kwa hiyo mpaka kufikia tarehe 13 tutakuwa tayari tushamaliza marekebisho ya kule. Kwa hiyo mechi kwa bahati mbaya zaidi mechi inaweza kachezea katika dimba la Kaitaba.
Pila Senene.
Pila Senene chini ya Mecky Mexime.
Mecky Mexime.
Ya, ni mwalimu ambaye tulizungumza sana mapema. Hata jana pia nilizungumza kwamba ujio wa mwalimu Mecky Mexime tuna imani kwamba utaleta faraja sana kwa Wanakagera na utaleta faraja sana katika kikosi. Sisi wenyewe viongozi tulimchagua. Na sababu za msingi nilitaja siku ya jana.
Okay, neno la mwisho sasa kwa wapenzi na mashabiki wa Kagera Sugar, nini sasa wanapaswa kukifanya? Nini sasa sapoti kubwa ambayo wanahitaji kuitoa kwa Kagera?
Ya kikubwa zaidi niliwaambia kwamba waendelee kutusupport sana. Ni kipindi ambacho tunahitaji faraja kuliko kipindi chochote kile. Tunahitaji faraja sana sana kwa sababu tumefanya mabadiliko ya lazima ya benchi la ufundi. Benchi ambalo tulikuwa tunaliamini sana kwa asilimia 100, lakini kutokana na sababu za kiutendaji tulilazimika kubadilisha kocha na kumleta kocha mwingine ambaye atakuja kutupa mwanga wa matumaini, na tumeweza kumuona siku ya leo kufunga timu kama KMC ambayo imeonekana iko ngumu sana. Ni jambo ambalo inabidi tumpongeze sana mwalimu Mecky Mexime.
Shukrani sana.
Asante sana.